Basi tuanzie pale pale tulipokuwa tumeishia. Wakati huo mzee alikuwa akizidi kutafakari, amemwacha mwanae kule. Sasa mwanae atakao yupo katika hali gani? Je, amekamatwa au vipi? Au atakuwa amekutana na ajali gani? Bado alikuwa anawaza na kuwa amepata jibu lililo kamili. Sasa wakati anazidi kutafakari, katika upande wa pili huku lile jeshi ambalo limepata njia au lilikuwa limepata ile njia ya siri, walikuwa wameshakwisha kufanikiwa kutokeza katika sehemu moja ya uwazi.
他奶奶的，啊，太厉害了！把这地道，
Sasa wajinga wakubwa wamechimba ndaki limepita chini kwa chini mpaka porini. Sasa nafikiri watakuwa huku twende. Wakati wao walikuwa wakizidi kuzungumza zaidi, wameingia katika nyumba hii hapa chakavu, wanazidi kupanga misheni zao pasipo kujua kwamba tayari jeshi la polisi limeshakwisha kujua wapi walipo na linakuja maeneo haya haya.
真希望谭卓如那边出城。你说他们会去哪儿啊？
Asema hapo tutakuwa tufanye namna gani kwenda kujua kama Zabo amekamatwa au vipi.
也别落到小鬼子。
La sivyo yawezekana tukaingia zaidi katika matatizo ya kumkosa Zabo na kukosa huduma yake katika kikosi chetu. Kwa hiyo inatakiwa iwe la ndivyo, ikubali katae, lazima tuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana kumsaidia. Kwamba tafadhali naombeni tu tuende, kama mtoto wangu atakao yupo hai, naomba tafadhali tuende tukamsaidie. Mzee kachanganyikiwa, mzee anatoka haraka haraka, kashika bastola mkononi, wakatoka nje, anafika nje anashangaa kuweza kuona jezi jeusi zinakuja katika eneo la tukio. Mzee karudi ndani haraka haraka, mkononi kashika bastola, anasema jamani, polisi wanakuja wa kutosha, sasa ni hatari. Kuja kutupa macho kweli, mzee Kibonge huyo hapa anaongoza troops nzima, hao hapa wa kutosha. Kuna manyumba mbalimbali hapa makuukuu.
兄弟们给我上！
Sasa wazee wazima kina Chenze Tai sasa akaamua kuliamsha varangati mzee mzima. Ehe, wametia timu mzee wa kutosha. Bomu hilo hapo mzee. Legion akalirudisha mzee baba. Piga teke mzee, larudi kule kule walipo. Kitu. E bwana. Haya baba. Ama jamaa wamejikamilisha, wapo fiti. Legion kafanya bonge moja la kazi mzee. Likuwa ile upande wake akaamua kulisave.
交出名单，老子
Asikia anasema jitokezeni, la sivyo tutawaua. Akakoswa mzee wewe.
奶奶的，
Inaonekana watu wapo makini sana. Sasa jamaa kalamusha pale pale mzee. Cheza tai pamoja na wenzake. Troops imekamilika mzee baba. Yedede. Asante.
听枪声，外面应该有20来人。
Sasa hii imeshakwisha kuwa ni hatari.
可我们子弹不够。
Kama sasa mzee, hapa ndipo ninapopata nafasi ya kuweza kutoka kwa ajili ya kuweza kwenda kujua usalama wa mtoto. Kwambia hamna shida. Sasa wanatoka vipi? Jamaa akapandisha uso mzee, ajua kwamba wao wanamuona lakini hao hawaoni.
都打没了，我就不信那里面，
Anasema jisalimisheni eti.
给我上！
Kumbuka mnapambana na serikali. Tukiwakamata kihalali na hapa mtahukumiwa kulingana na makosa mnayoyafanya. Majawa kaa sehemu tu anawaangalia polisi jinsi wanavyozama kindezi ndezi, kibishibishi. Hao hapo. Jamaa kajibanza mzee, hataki kwenda afe, hataki. Katubu makoplo wewe kabaki mzee nyuma. Nani aende? Wakashambuliwa mzee. Zito. E bwana.
哥，我快没子弹了。龙哥，我也没子弹了。等子弹。
Unawafuata usiwaona ujini wapi walipo. Wamejibanza sehemu gani ufahamu.
兄弟们，不要怕，他们没子弹了。
Kaza ameshakwisha kwa nendeni ndani, hakikisha mnawakamata. Yeye ameagiza amekaa zake nyuma, ndio shida ya viongozi ndugu yangu. Makopla anazidi kusogea katika eneo la tukio, lakini huku ndani watu wamejipanga, wanawaona fika mzee. Cheze tai huyo hapa anacheza na akili zao tu. Ghafla katokeza mtu nyuma, mara ghafla kaanza kushambulia. Nani tena huyo anaanza kushambulia? Shangaa watu wanakimbia, watu wanashushwa kama vile mvua. Polisi wanatafutana, kuna watu hapo sehemu wanafanya mambo.
怎么回事？
Wakina tena hawa wanasema kuna wengine wamevamia.
奶奶的！
Inaonekana hizi namba nyingine hizi sasa. Polisi atoa kichwa mzee nzito. Mheshimiwa, kuna askari wanashushwa kinyama, ifahamike na wakina nani hao wanafanya mambo yote haya.
最近
Wanashushwa kinyama, sio kitoto, hatari. Polisi wana tu mzee anatafuta sehemu ya kujibanza. Atafuta njia akamtoa kibonge mkuu wao wazepe. Twende huko, hatari hizi.
警察都撤了。
Nani tena huyu?
走，
Nani huyu ametusaidia? Sasa ndio akajitokeza. Na utazama ni nani walifanya mambo yote haya. Chenze Tai wanamuita Junior mzee pamoja na Lee wanamuita Legion.
这边
Wanasepa. Wakati wanasepa wakakutana na mzee mzima bwana Jianju akiwa sambamba na Dole. Jianju, Dongli.
像神兵啊！
Jamani, kwa mara nyingine tena tumekutana eti.
你说你们几个
Anasema ndio tulihisi mpo kwenye matatizo, ndio sababu tukaja kuwasaidia. Tulishakwisha kuwaona mapema.
就你们两个？
Nyinyi mmetokea wapi?
就咱俩。
Anasema tumetokea hapa hapa tulipo. Tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa anasema mlijuaje si tupo huku? Sasa wanatoa historia jinsi ilivyokuwa. Waliingia pale katika nyumba ile ambayo ndio nyumba ambayo ilikuwa imefanyiwa uvamizi, na wakakuta varangati lililotokea pale ilikuwa ni varangati sio la kitoto. Viti vimevurugika, mabenchi yamevunjwa, kuta mbalimbali zimevunjika vunjika. Kwa hiyo akajua kabisa hapa hapana usalama, pana hatari. Sasa ndipo walipoingia nyuma zaidi wakakuta pia kuna mioto inawaka kule, lakini pia mazingira si rafiki. Mazingira yalikuwa yameharibiwa kinyama nyama. Dongli pamoja na mzee mzima bwana Jenju ndo anaelezea nini kilichotokea mpaka kuweza kufikia hapa. Sasa ndipo alipokuja kufika hapa na kuweza kuona ile shimo,
是密道，
na wakagundua kwamba kupitia shimo hili linaweza likawapatia njia kuweza kutoka katika upande wa pili. Ndipo sasa walipoamua kuweza kuchukua jukumu la kuweza kuzama katika shimo hili na moja kwa moja kuweza kuja mpaka hapo walipo.
同样发现了。啊，
Kwa hiyo ndio maana wamefika hapa. Walipofika hapa wakakutana na polisi, ndo wanaingia ndani wavamia.
没动静。
Wakajua kabisa polisi wanawatafuta marafiki zao, watu wao wa karibu, na ndio maana akaamua kuweza kushambulia ili kupoteza direction yao na moja kwa moja kuweza kukutana nao.
以我放进了。
Janju akiwa sambamba na mzimzimu bwana Dongli sasa ndo akaanza kufanya mambo, akafanya mambo na vijimambo mpaka sasa mambo yanakwenda burudani zaidi, bila shaka na bila wasiwasi wa aina yoyote.
啥？
Ndivyo mambo yalivyo na ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele kama kawaida. Kumbuka ni sehemu ya 38 katika picha wanaita Mastermind, sambamba zaidi na Make DJ Mitamboni. Tupo sambamba na tunazidi kuwakilisha vema zaidi na zaidi. Usijali wala usiogope, mambo ni burudani zaidi. Sasa wakakubaliana basi wafanye mambo, kagawana vitengo. Wakati anatingisha miti katika upande wa pili, polisi ili kupoteza tageti, yeye mzee mzima wa Jianju anawamiminia tu mzee.
停啊，少校！
Kabada, hongereni bwana.
你们俩在那虚
Hongereni sana, mmetusaidia sana yani.
交代在这儿了。
Singelikuwa leo wenyewe, nafikiri leo tungekuwa katika matatizo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante.
别给我带，我根本就不会回来。
Da, wamesaidiana ise.
卓如
Na ni muda kweli walikuwa na beef, lakini sasa hivi jamaa alishakwisha kuzungumza mbele ya marafiki zao.
地方说吧。
Yakawa anataka kuweza kumrudisha Jiangju kazini pamoja na Dongli kwa sababu uwepo wao katika kikosi chao umekuwa ni wa muhimu siku zote. Hata raundi hii walipowakosa basi wajikuta wanaingia katika matatizo kila muda na kila mara. Kwa hiyo wakaona kabisa kuna upungufu katika timu yao. Sasa cha kushangaza, bibie wanamuita Sia Jun akiwa sambamba na Ana au We Long walikuwa wamekamatwa wote na wameletwa katika kambi ya mzimzimu bwana Jenerali Tagoni.
下去，
Sasa hawa ni watu ambao walitoroka kwake na alikuwa akifanya nao mmoja alikuwa akifanya naye kazi pale kama askari, lakini pia mwingine aliletwa pale kama spy, alikuwa akipeleleza habari zake. Kwa sasa leo akawakamata na kuwarudisha, amewafungia sero.
还从来让我如此，
Mlitoroka mkifikiria kwamba labda hakuna siku ningeliwahi kuwakamata.
我就睡不着觉。
Nimewatafuta kwa kipindi kirefu sana.
当然睡不着觉，
Nimewapata, kaambia sahau.
梦缠身。
Sio hujatupata bado, ila umetuhifadhi tu. Hapo umetuhifadhi. Unasema nini wewe? Eh?
你是不是
Nimewahifadhi?
剧团的人？就你
Unachekesha kweli yani. Yeah. Binti anamjibu tena kwa kujiamini, hapa amewahifadhi tu kwa muda na sio amewakamata.
我现在巴不得他们走得越……
Anasema kama unataka kuamini hivyo, subiri baada ya dakika 15. Hakika anasema kwamba hapa tunatoka.
千个剧团，你的头
Kaambia sawa. Hizo ni kauli zako, na mbali na kauli zako pia hayo ni mawazo yako.
逃不掉。不要心情。
Kwa hiyo nataka kujua kwamba kwa sasa upo katika kambi ya nani, alafu pili unasimamiwa na nani. Nilishakwisha kusema kwa sasa sitotaka uzembe tena. Na kinachofuata kwa sasa hivi, tafunga hapa, mtakula bakora mpaka mseme. Na advertise sasa ni hii hapa. Zabo kaletwa sero. Zabo kaletwa sero mzee. Kakutana General Tagoni. Vipi? Merudi tena mjuaga udogo. Echelea na bahati mbaya kweli kutana wakina General Tagoni.
你们的同党
Mara kwa mara ndo mzee anayetembezwa bakubaku kuliko wote katika kikosi cha Tagoni. Sasa mzee mzima wa Zabo akafungwa pale mzee mzima katika kenchi ile ambayo huwa anatumia kwa ajili ya kuadhibia watu.
大总，自跑了。
Mheshimiwa, tumeweza kufanikisha kuweza kupata pango moja hivi lalowapeleka watu moja kwa moja mpaka kule. Sasa anampatia taarifa ya kwamba inawezekana hata na wale wengine wakakamata, kwa sababu njia ambayo alikuwa ameweza kuitumia tayari wameshakwisha kuiona. Kamtoa nje kidogo kwa ajili ya kuweza kwenda kupatiwa taarifa. Kibonge karudi kuleta taarifa. Vipi, mna taarifa gani mpya?
大总，我真的不知道，
Mheshimiwa, kuna taarifa moja kidogo ya kushtikisha kidogo.
我也真。
Askari wengi sana wamepoteza maisha, lakini pia hatujafanikiwa kuweza kukamata hata mmoja, kiachana na hao.
是放虎归山。
Sasa atajibu nini? Zabo kafungwa, binti kafungwa, wote wapo katika sero. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote kuweza kumsaidia mwenzake. Jamaa ana bahati mbaya kweli yani.
哎，躲什么呀？
Haya. Mmekamata kamataje ise?
也不知心啊！
Mmeletwa hapa saa ngapi?
真没想到姓谭的。
Shangana kuja tena huku na nyie tena wakuta huku. Nini mlichokifanya mpaka mmekamatwa na kuletwa huku? Eh?
你不要用这样的眼神看着我。
Anasema ndo hivyo, kilichokuleta wewe ndo kilichotuleta sisi.
我从来
Sisi sote tunafanya kazi katika timu moja, kwa hiyo tumekamatwa.
对对对，不想。
Akamwambia oh, kwanza mlikuwa mmeenda wapi? Tumewatafuta hivyo maskani kule nyumbani hatujaona, mlikuwa mmeenda wapi?
他净手上，
Wewe ndio unasababisha matatizo yote haya.
算了，小庄，不是内讧的时候，
Akamwambia hapana bwana. Tulikuwa tumetoka kidogo, mara ghafla tunashangaa gari hii hapa pap, tukakamatwa.
是我
你有什么责任？你还有责任啊？
Uzembe. Mngekaa ndani mnafikiri mngepata haya yote?
不会弄成现在这样。
Anasema mbona ulikuwa ndani lakini umekamatwa, umeletwa hapa.
说了，他的一个朋友为了
Imetokea ni ajali. Ajali ni kama ajali tu, na ajali huwa siku zote inatokea tu kama ajali. Kwa hiyo tunatakiwa kuweza kujua ajali na uzembe wa mtu.
闹出动静的那些眼线也不会注意到我们。
Mabinti wameshakwisha kukamatwa na wapo hapa mzee. Sasa hatujajua adhabu ya mzee mzima bwana Tagoni ni ipi kilinganishwa na hao watu jinsi walivyomtesa kichwa, walivyomgonga gonga katika masuala haya ya pilika pilika.
消息是文龙哥他们逃出去。
Da, sijui kama atawapatia adhabu ndogo mzee. Sasa mambo ndivyo yanavyozidi kusonga mbele na mambo ndivyo jinsi yanavyokuwa bam bam karibu kabisa.
就你有脑子呗。
我有脑子，我都没想到，这谭小姐太不是东西了吧？还藏一层皮。
行了，
Sasa wanaume wanakaa mezani.
责任行了吧？
跟你有什么？
Taarifa ni kwamba Zabo alibaki kule, kwa hiyo wafahamu Zabo amekufa au yu hai.
现在最重要的是，
Na pili, mabinti mpaka sasa hivi hawajulikani wapi walipo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanya mchakato utakaowasaidia kupata namna ya kuweza kuwasaidia hawa watu.
是我
Ni wa muhimu sana katika kambi yao, katika troops yao hii.
就在附近的牛头山上，
Hasa kwa sasa hatutakiwi kuweza kubishana na kuleteana maneno. Kwa sasa tunatakiwa tufanye namna gani ya kuweza kusaidia marafiki zetu,
他是山上二当家的。
na hii bila kuweza kupanua wigo zaidi na kupata connection mbalimbali.
那天
Hakika nakwambia kwamba tutafanikiwa, lakini
这个您放心，
Katika hili swala naamini tutafanikiwa kuweza kuwasaidia ndugu zetu na kuwapatia uhuru wao.
人品没得我一样，最痛恨的就是鬼子。
Lakini hatutofanikiwa kama tutaendelea kutapanyika. Ni lazima tuungane.
鱼龙混杂。
Sasa unachozungumza ni kweli. Kwa sasa sisi sote ni wamoja.
咱们现在还是
Na kazi yetu ni lengo letu moja tu, kufanya kile cha ni kufanya msaada kwa group member wetu.
这干耗着。
别急，兄，
Sasa wanapanga namna gani ya kufanya msaada, lakini hawafahamu wa watu wanapatikana wapi, wanakaa wapi. Sasa hapo ndipo palipo na kimbembe kizaazaa na hatari kubwa,
这一带，我和道子出去。
bila kujua kwamba tayari watu watatu tayari wapo mikononi mwa mheshimiwa wanamuita General Tagoni. Sasa mzee akiwa sambamba zaidi na mkali wanamuita Shunia au Shuknia, aliamua kuweza kutoka. Kuna sehemu anataka kufika kwanza. Je, Tagoni akuja ukamkuta binti kasinzia. Oya.
嘿，告诉你们一个好消息，
Hea. Mna shida gani mnalalalala mpaka saizi?
跑掉了，
Nyewe watumwa wafungwa. Takuwa mkae macho. Akamwambia wapi? Hapa ni nyumbani tu mimi nasema.
是吗？
Kumbe kwa hiyo unafurahia kukaa hapa, si ndio?
不过这又意味着吹吹风了。
Sasa nyinyi ni kwamba muelewe ni kipi ambacho kinaendelea.
郭嫂，
Hakika kifuatacho sasa hivi kinafurahisha.
进去，放开他！进去，他给我放了！进去，放开他！滚！
我告诉你，要不然我跟你们没完。
Jamaa akatolewa mzee mzima. Sasa kinachofuata sasa hivi ndio hichi hapa kinafurahisha mzee. Wakatolewa kule sero, wanaonekana wakakaa nyumbani. Sasa kilichofuata wakaletwa wakaingizwa katika visanduku fulani vimetengenezwa, viwinchi fulani hivi. Sasa vinapandishwa juu mzee, wamefungwa ka ndege vile. Wakapandishwa juu mzee, wakafungwa kama vile ndege fulani. Sasa wakati huo wanatangaziwa wananchi, wanasema kwamba kuna sura hizi hapa.
啊，拿了黄
Hizi ni sura za watu ambao wanatafutwa. Tayari tumeshakwisha kuwakamata watatu, bado wengine. Sasa hao wengine wapo miongoni mwa watu ambao wanaishi hapa hapa.
啊，
Tunafanya msako, endapo tutawakuta,
这如果明天这个时候还
aidha mnawalinda, hiyo familia lazima itahusika kwa namna moja au nyingine. Watatu tayari tumeshakwisha kuwakamata wale pale juu. Kuna wengine sasa kama watano hivi bado hawapo mikononi mwetu. Wakati wanazungumza yote hapo, mzee mmoja anayezungumziwa mmoja yupo pale pale, mzee kaka kapiga bonge la kofia, huyo hapo mzee mzima bwana Shuknia yupo anasoma tu alama za nyakati. Mzee wamefungwa kama ndege, wapo juu kabisa, wametundikwa, alafu pana ulinzi wa kutosha.
这样做，
Kwa hiyo hapa hakuna yeyote anaweza kufanikisha kuweza kumwokoa mtu yeyote katika eneo hili kwa sababu ya ulinzi uliopo, na wananchi tayari wameshakwisha kupata taarifa ya kwamba wamepatikana watatu, bado watano na profesa wa sita.
知道我们走运，我会留一手的。
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kujua na kutoa ushirikiano wa polisi pindi utakapoweza kuwaona.
这次一定可以把钢丝。
Raia wapo pale chini, ndugu yangu anatazama jinsi watu wanavyozidi kuteseka. Sasa Tagoni anasema kuna mmoja pale nahisi ikawa ni mmoja wapo.
又不下雨，
Jamaa aliyevaa kofia pale chini yule, nahisi kama vile ni mmoja wapo.
他为什么？
明白。
Inawezekana hiyo, inawezekana.
我下去找他问问。
Kwa sababu anaishi kama chale. Tagoni akasema.